Amolo Odinga aliona Kalonzo Musyoka anafaa kuwa running mate wake, who was to be the second man in command Kenya hii. Sasa leo hii Kalonzo huyo amegeuka kuwa sumu kwa Raila Amolo Odinga. That's the question we Kenyans we should ask ourselves. Swala haya yanayozungumza ni mazito, Mheshimiwa Spika, na mimi nazungumza nikiwa na uchungu sana, kwa sababu 2013 kura yangu ilipigia Raila Amolo Odinga kwa heshima ya Kalonzo Musyoka.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Na nikitambua waheshimiwa wale wengine tuko hapa ambapo hatuna viti, japo kila kitu kinaenda majaliwa, ipo siku. Mheshimiwa Spika, kwa majina yangu halisi naitwa James Maingi Kimondio aka Hadui wa Kabila na Ufisadi, nikiwa nimetoka bunge la Changamwe likiwa ndilo bunge la pili Kenya hii kwa ukubwa, na ni matumaini yangu kwamba ipo siku hili bunge litakuwa laangaziwa kila siku kwa vyombo vya habari vile tajika kama KTN, Citizen, NTV. Mheshimiwa Spika, mada ya leo ni kuhusiana na mchakato mzima unaoendelea katika nyumba ya Azimio ambapo wakati wowote kuanzia sasa ile nyumba inaenda kuporomoka. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumze at least siasa ambazo zimeenda chuo, siasa ambazo zina elimu. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, hata kabla sijaendelea zaidi, nataka nitambue kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyezifanya mbingu pasi kuwa na nguzo kwamba Daktari Stephen Kalonzo Musyoka ndiye rais ambaye Mwenyezi Mungu anamwandaa kuikomboa Kenya hii 2027. Nyote semeni inshallah. Mheshimiwa Spika, kila mtu na maoni yake na matazamio yake. Mheshimiwa Spika, nina bahati ya kutabiri na mambo katokea, japo sina bahati ya kujitabiria mimi mwenyewe. Hivyo nikisema hivyo kwamba Kalonzo atakuwa, na imani atakuwa. Mheshimiwa Spika, yale yanaendelea pale kwa Azimio, wacha yaendelee, kwa sababu Raila Amolo Odinga mimi namheshimu. Kuna yale ambayo alipokuwa na nguvu aliyafanya Kenya tukapata faida. Faida moja ni kuwa na uhuru wa kutoa hisia zetu papa hapa Changamwe. Yeye alikuwa mmoja aliyechangia, lakini kuna msemo wa Kikambo usema pai ng'ombe ituva kituuni miaka yonthe, yaani hakuna ndume la ng'ombe ambalo litawahi ika katika boma miaka yote, na upende usipende, sekunde inapohesabu miaka yako inaendelea ku expire. Raila Amolo Odinga akubali matokeo kwamba anaenda kustaafu na umri umemchapa. Hayo ni matokeo tu yakubali, kwa sababu ni Mwenyezi Mungu, maumbile yale ndivyo alivyo tu. Kwa hivyo, Mheshimiwa Spika, mimi nina imani Raila Amolo Odinga alipozunguka 2013 kutafuta running mate wake, Kenya mzima ikiwa na makabila zaidi ya 50, aliona Kalonzo Musyoka alifaa kuwa deputy wake, na wakati ule, Mheshimiwa Spika, pengine wangepata uongozi na Raila Amolo Odinga, Mwenyezi Mungu ampumzishe, kabla 2013 haijaisha, Kalonzo angekuwa rais hata kama ni kwa awamu, kama pengine ingelikuwa vile. Kumaanisha nini? Kumaanisha ya kwamba Raila Amolo Odinga aliona Kalonzo Musyoka anafaa kuwa running mate wake, who was to be the second man in command Kenya hii. Sasa leo hii Kalonzo huyo amegeuka kuwa sumu kwa Raila Amolo Odinga. That's the question we Kenyans we should ask ourselves. Mheshimiwa Spika, let us speak the truth. Baba Raila Amolo Odinga, pamoja na heshima tunayompa kwa sababu ya umri, mimi nataka niseme ya kwamba haache kudhalalisha Kalonzo Musyoka. Anapodhalalisha Kalonzo Musyoka, anadhalalisha jamii nzima ya Wakamba. Sisi hatukuwa wajinga kukaa miaka 15 since Mheshimiwa Spika, I am very smart. Mimi nilienda shule. Ninapo najua kuna tofauti ya Mjaluo na Mkamba. Nimesema aache kudhalalisha Kalonzo na aache kudhalalisha Wakamba. Siko mjinga. Najua ninachomaanisha. Mheshimiwa Spika, we have decorum in this parliament. Mheshimiwa Spika, Pastor afanya kazi ya uchungaji tafadhali. Mambo ya Ngoswe mwachie Ngoswe, na kama wataka tulindishane katika mapodium, hili bunge mchungaji utalikimbia na makanisani mwenu itakosa waumini, kwa sababu waumini madharau ndio hao hao hapa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, maneno tunayozungumzia hii hapa, tuna uchungu sana tunavyoona Kenya inavyoendeshwa na pale inapoelekea. Mheshimiwa Spika, masuala haya yanayozungumza ni mazito, Mheshimiwa Spika, na mimi nazungumza nikiwa na uchungu sana, kwa sababu 2013 kura yangu ilipigia Raila Amolo Odinga kwa heshima ya Kalonzo Musyoka. 2017, the 22 the same. Niliasi 2027 ni kwa sababu Raila alimdhalilisha Kalonzo Musyoka akamchukua Martha Karua, na mimi ni binadamu, nina hisia 2022. Mheshimiwa Spika, mimi ni binadamu na hakuna mwanadamu asiyekosea.
Order, members.
Kama wewe ni mkamilifu, usingelikuwa hapa mzushi. Wapenda fujo na farakano tunazoezi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika,
Check your time, Kimondio.
Mheshimiwa Spika, due to public demand, let me express my feeling because I am speaking on behalf of many Kenyans who are suffering, who are starving because of this poor regime of system. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, nataka nimalize kusema hawa jamaa wa ODM, hawa jamaa wa ODM wanafikiria wao ndio Azimio, lakini sio Azimio. Wamalwa akitoka pale, Kalonzo akitoka na huyu Kioni, Jubilee akitoka, ODM hamtaenda mahali popote. Jifundisheni kunyenyekea, wacheni kudharau watu, dharau mbaya. Nyinyi watu wa wapi?
Wewe ni
Nyinyi watu wa wapi? Mheshimiwa Spika, asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa anasema hivi, Wakenya sio wajinga, wache ODM kuanzia leo hii, na natangaza bila woga kama msemaji wa jamii ya Wakamba kutoka Kwale mpaka Kiunga Lungalunga kote kule, kwamba sisi watu wa Kalonzo Musyoka Wiper tuna jukumu moja tu, kuzungumza na jamii zingine, lakini nyinyi ambao mwaona kwamba lazima baba waambie kama Mungu wenu ndiyo mfanye vile, hatuna haja ya kuabudu binadamu. We are not going. And we are not going to bow just because of human being. We can't go that way. We are not going to bow. And I am speaking this with all the authority and without fear of contradiction. I am saying this again. We are not going. We are not going to bow. We are not going to bow. Hatuendi. Hatuendi kubow. Niendelee, siendelee? Niendelee, siendelee? Niendelee, siendelee? Niendelee, siendelee? Niendelee, siendelee? Kalonzo oye! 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 Thank you. Thank you. Thank you, Speaker. Thank you.